Nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ndio zimeathirika, zinakwenda kuathirika kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukitegemea zaidi mvua. Lakini kuna mambo ya lishe, masuala mazima ya lishe, masuala mazima ya usalama wa chakula, yote haya yanakwenda kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna masuala ya mazingira, yote hayo kuna jinsi ambavyo tuna address. Kwa hiyo tuna teknolojia rahisi ambazo tunawapatia wakulima, wakulima wadogo, mkulima anayetumia ndoo, mkulima anayetumia watering can. Kule vijijini wakulima wote ni mashahidi, bado level yao kwanza uelewa kwenye umwagiliaji, level yao sio nzuri sana, awareness ile haiko vizuri. Tunakuwa tunasubiri mvua inanyesha chini ya wastani au zaidi ya wastani, zinaharibu mazao, tunasubiri mwaka mwingine imekuwa. Kwa kwanza uelewa kwenye ajenda nzima ya umwagiliaji. Lakini baadaye sasa ndio tuna teknolojia rahisi ambazo tunaamini wakianza kutumia, mkulima anayetumia ndoo akija akipata teknolojia yetu ame graduate.
Kickstart tuna azma ya kuhakikisha tunafanya umwagiliaji kwa wakulima wadogo milioni 1. Tutawafikia wakulima milioni 1 kwa namna gani? Ni kupitia ubia na kupitia mashirikiano ambayo tunayafanya.
Wa kuweza kusubsidize hii gharama zaidi, kwa sababu amesema ni 420,000, lakini kuna naweza nikatafuta na sehemu au wafadhili wa kuipunguza hii gharama zaidi kabisa, labda kwa asilimia 35, na mfugaji au mkulima akabaki kulipia ile asilimia inayobaki. Kwa hiyo pia naomba nitashirikiana na watu wa MVIWATA na TIDO na wengine wa namna hiyo, kwamba unapokuja labda tunaweza tukakutana kwa pamoja, wafugaji wakiwepo itakuwa ni wakulima wakiwepo na wafugaji itakuwa ni vizuri zaidi wazione wenyewe. Lakini pia kupitia MVIWATA na TIDO tunaweza tukaangalia namna gani na mimi naweza nikaingia hapo tukatafuta funds za kupunguza zaidi hiyo gharama, wakalipia hata 200,000 na.
Moja ya vipaumbele vya serikali katika kufikia kwenye eneo la kilimo katika kufikia ajenda 1030 ni vipo vipaumbele kama vinne ambavyo ni umwagiliaji, huduma za ugani, zana za kilimo, utafiti na masoko. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Kickstart wamejikita kwenye moja ya vile vipaumbele ambavyo ni umwagiliaji. Kwa hiyo wapo kwenye ndani ya ile mikakati ya serikali katika kufikia ajenda ya 1030.
Unaenda kutengeneza shamba na si mvua ilikuwa sawa. Ulikuwa ukivuna mahindi unaweka kwa ghala na inapatana na msimu mwingine, si ni kweli? Sasa hii inafanyika tena hiyo. Sasa kwa sababu ya hiyo utakuta hata sisi ambao tumeenda shule tukirudi kule nyumbani tunajua kabisa changamoto kubwa kabisa ni ukulima wa mvua, lakini sisi hatujachukua hiyo knowledge, hiyo elimu kuipeleka mashinani ili kila mtu afanye ukulima wa umwagiliaji.